Tukio hili la leo ni mkutano wa wadau wa vyama vinavyosimamia wafanyakazi Afrika. Tukio hili sisi kama Tanzania tunapata heshima ya kuwa wenyeji mwaka huu, ambao huu ni mkutano wa 46 tokea kuanzishwa kwa mikutano ya namna hii. Malengo makubwa ya mikutano kama hii ni kukutana wadau wao ambao ni viongozi wa ngazi za juu kutoka nchi zote za Afrika, ambapo wanapata nafasi ya kujadili changamoto na mafanikio mbalimbali ambayo wameyapata katika mwaka uliopita, lakini pia wanapoelekea mbele pamoja na challenges au zinazotokea mara kwa mara. Mfano, mwaka huu wanajadili juu ya changamoto zinazotokana na mabadiliko ya maendeleo ya kidunia, hasa katika eneo la teknoloji na jinsi gani wanaweza wakaendelea kuwapigania wafanyakazi katika kupata haki zao. Sisi kama serikali tumepata nafasi ya kuja kuzungumza nao, lakini kwanza kuwatia moyo kwamba vyama hivi vya wafanyakazi lazima viendelee kuwa mstari wa mbele katika kupigania haki za wafanyakazi, kwa sababu serikali kama serikali kama mdau sawa inatambua uwepo wa wafanyakazi, lakini najua wanasema Waswahili kwamba anayejua wanasema utamu wa ngoma ni yule anayecheza, kwamba hawa kama viongozi wa vyama vya wafanyakazi ni wadau wakubwa katika serikali, katika maana ya kuwakumbusha na kuwajulisha serikali juu ya changamoto na nini kifanyike ili kutengeneza mazingira mazuri. Na ni pia nimetumia nafasi hiyo kuwakumbusha pia hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zinafanywa na serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba wafanyakazi wa Tanzania wanakwenda katika mazingira mazuri, ikiwemo utekelezaji wa mikataba ile ambayo imeamuliwa katika mikutano mikubwa, ikiwemo ile ya wadau wa kazi ILO, ambayo mara kwa mara Tanzania, ambao sisi tumekuwa moja ya vinara katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza mikataba ile, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri ya wafanyakazi wetu wa Tanzania. Lakini pia sisi kama serikali ya Tanzania tumeona kupitia fursa hii pia tuwape nafasi hawa waliokuja wapate kujua mambo mazuri yaliyofanyika katika nchi yetu. Na moja eneo ambalo nataka tuwaelekeze ni jinsi ambavyo tumeweza kurekebisha sera za mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, ambapo sasa tunakwenda kuangalia mpaka wale watu ambao ni wa mtaani au ambao wanaonekana kwamba hawa hawana seme wanaonekana hawana access ya kupata pensioni na misaada mbalimbali ikiwemo ile ya afya na kujitegemea wenyewe. Sisi tumefanikiwa kurekebisha hiyo na kwamba sasa tunaangalia mpaka watu wale. Kwa hiyo katika kikao hiki pia kupitia taasisi yetu ya NSSF watapata nafasi pia ya kuelekezwa, kufundishwa na kujua jinsi ambavyo serikali imefanikiwa katika hilo.
Sasa wanachojifunza kwetu ni kwamba sisi tumekuwa tukifanikiwa mambo yetu mengi bila fujo, kwa sababu nchi zilizo nyingi kuna magomvi makubwa sana kati ya viongozi wa wafanyakazi na serikali, kana kwamba sasa vyama vya wafanyakazi vinageuka kuwa wapinzani wa serikali. Sisi kwetu hapa tumelichakata sana, na baada ya kuingia kwenye nafasi hizi tumejadiliana na kukubaliana kwamba huwezi kugombana leo na serikali na kesho ukataka ukae nao mezani tena kujadiliana nao jambo jema. Kwa hiyo tuliamua kuiomba serikali ifungue milango kuanza kushirikiana na sisi, kujadiliana na sisi. Ndio maana mnaona hata leo amekuja kwenye ufunguzi wa hii siku ya awali ya kwanza ya mafunzo, amekuja Mheshimiwa Waziri wa Kazi, Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete. Lakini siku ya uzinduzi wenyewe rasmi wa shughuli yenyewe ambayo tutakuwa na ajenda zile kubwa za moja kwa moja za mkutano wetu, anakuja kufungua Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa muone uzito ulivyo, lakini sisi tunapata hao viongozi kwa sababu ya aina ya ushirikiano tulionao. Na ninyi wenyewe mnaona, na tumewapa mifano ikiwemo ni juzi tu tumeona mwezi uliopita wafanyakazi wamepokea mshahara wenye nyongeza ya 35% kwa kima cha chini, na vyama vyote vimenufaika nao. Na sekta binafsi ndio tuko mbioni kukamilisha, kwa sababu upandaji wa mishahara wa sekta binafsi sio sawa sawa na ule wa sekta ya umma. Sekta binafsi ina utaratibu wake na kamati zake ambazo zinapelekea moja kwa moja mishahara inapanda, jambo ambalo Mheshimiwa Waziri ametuhakikishia kama sio mwezi huu wa 9 basi wa 10 watakuwa wameshatangaza kima cha chini cha sekta binafsi. Kwa hiyo tunafanya kazi vizuri na serikali na wenzetu wanajifunza haya kwamba mbali na kwamba tunapigania haki za wafanyakazi, lakini tunapigania hizo haki kwa hoja wala sio kwa vita.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.